Sasa wa siku hiyo ilikuwa ni siku ya maombi katika uwanja mmoja pale, uwanja mkubwa sana tu, kukawa kumeandaliwa swala ya maombi kwa ajili ya wale walioangamia na kuwafariji wa ile familia.
Mhm. Mhm.
Iliongozwa swala yenyewe iliongozwa na wakati huo rais wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete.
Mhm. Mhm.
Sasa baada ya maombi na swala kukaanza mahojiano, rais akawa anahojiwa.
Mhm.
Sasa mimi nilikuwa nimesimama mbali, unajua sasa tushazoea kikwetu Kikenya, ikawa nimeshajipima kama hivyo, unaambiwa do not attempt, yani ushaanza kuwa Sasa mimi nikajeka, akaja mmoja pale akaniambia wewe ni mgeni?
Usijaribu.
Nikamwambia mimi ni mgeni. Umetokea wapi? Nikamwambia nimetokea Mombasa hapa Kenya. Akaniambia ndio maana songa pale, tuna wale wenzako. Nikamwambia inaruhusiwa? Akaniambia siona wenzako vipaza sauti viko kwenye mdomo wa rais, sasa wewe utarekodi vipi ukiwa hapa? Akaniambia songa tu pale. Nikamwambia yani akanishika akaniambia twende, akanisogeza mpaka pale. Unamwekea kipaza sauti kabisa hapa mdomoni rais, na anazungumza Jakaya Mrisho Kikwete alikuwa wakati huo.
Mhm. Mhm.
So nilistaajabu sana. Baada ya hilo tukio akanifuata yule bwana, kumbe ni mmoja katika walinzi wa rais.
Mhm.
Akaniambia kwa nini? Nikamwambia sisi kule kwetu my friend, hicho kipaza sauti chako kwanza chatakikana kilale huko, uwakabidhi walinda usalama wakikague mpaka ndani, ndio kikubaliwe kwanza hichi kitawekwa ama akiwekwe.
Ukaribie. Kama
Kwa hivyo haya lazima na hawa wajue. Kwa kwanza hivi Rais Ruto alivyobadilisha hii Ikulu, atufungulie tu twende tukapige picha bana, tuweke TikTok.
Ehe.
pengine maadui ni wengi ndugu yangu.
Hapana, sisi tutakaguliwa tu.
Pengine maadui ni wengi.
Wasiwasi, wasiwasi bila kuambia.
Chukua tahadhari.
East Africa hawa marais wa East Africa wana wasiwasi kuruka.
Ah. Ah.
Nitawapatia a very short story kwa sababu naona dakika pia zinaenda.
Aha.
Kuna wakati ambapo nilikuwa naenda Busia.
Mhm.
Sasa nikasema, oh, hapa ndo boda, nikivuka hivi ina maana kuwa nishaingia Uganda.
Uganda eh.
Sasa mimi na kiherehere yangu ya social media, unajua sometimes we try to impress social media sana.
Aha, aha.
Nikasema acha nichukue picha niweke kwenye mtandao wa Facebook niambie watu niko boda.
Niko boda eh.
My friend, my friend.
Eh.
Yaliyonipata kidogo kidogo
Eh.
Ujue ndugu yangu.
mngenitafuta kwa jela za Uganda.
Mm.
Nikauliza, but I can't see anywhere that is written do not take photographs here. Yani hakuna mahali ambapo kuna kibao ambacho kinaonyesha.
Aha.
Hiyo unafaa ujue tu, si lazima uambiwe.
Wakaniambia kwa hivyo kama hapa haijaandikwa do not kill, wewe unaweza kuua. Zile samahani zikaanza kuflow sasa.
Ilitosha hiyo.
Pole pole pole, sikuwa najua, sitarudia.
Eh. Eh.
Mbeleni nilikuwa na zile kiherere zangu za hapa Nairobi na
Eh.
Na unajua hapo pesa nyingi sana zinapita.
Kenya.
Mm.
Zinapita kwa njia ambazo hazina risiti.
Eh.
Sasa unaweza piga picha,
We.
Ah, mimi naomba tu kwa kwanza, na mimi napongeza haya mabadiliko ya status, mimi nimeyapongeza, nimefurahia, na kwa sababu nimefurahia Rais Ruto, wewe unikubalie tu nije nipige picha ni post niwaonyeshe Wakenya State House yetu mpya.
kumbe wachukua vitu zako. Mimi nasema kwamba hii ilikuwa turathi ya taifa na inafaa kulindwa, inafaa kulindwa kwa sababu inachunga historia zetu.
Mm. Mhm. Aha.
Tusisahau historia yetu kwa sababu tunaenda mbele. Kesho kesho kutwa itakuwa ni balaa.
Eh. Eh.
Na tulivyosema ni kwamba kesho rais mwingine atafika aseme mbona umeweka bedroom huku?
Eh, haifai.
Haifai. Sasa itakuwa ni kubadilishwa tu, mwisho wa siku tutakosa jengo jamani.
Kwanza hapa akaja mpwani akawa rais wa hili taifa Kenya hili. Alafu aende apate bedroom sijui imewekwa upande wa unaitwaje wa magharibi, wa magharibi, wa magharibi kule.
Silali huko.
Anasema hapana, kwa sababu sisi pwani sote bedroom za mzee ni mashariki. Jua linapochomoza si linapotua. Kwa hivyo lazima atabadilisha tu. By the way ndio hivyo. Kila mmoja atakuja na yake. Mwisho tutakuja kupata jengo ambalo ange
Lakini Wakenya wanasema hii jengo si yetu hii.
Mi nasema
Hatujui.
wamekataa, sema not our state house. Wamekataa kabisa Wakenya.
The end of the day, unajua Wakenya wengi kwa nini wanateta zaidi ni kwa sababu ya zile hela ambazo zinatumika wakati ambapo watu wanapitia mengi sana katika maisha hivi sasa in terms of economy.
Mhm. Sa.
Kwa hivyo wanaona ni kama tu kuna sort of misplaced priorities.
Mhm. Mhm.
Unazidi tu kutonesha kidonda, unatonesha kidonda, watu wanaumia, lakini wewe unasema unawapatia ingine. Sasa hapo ndo naona people don't have a problem with the building itself, lakini the fact that mumekuwa na misplaced priorities wakati ambapo watu wanahangaika left, right and center,
Pesa nyingi, pesa nyingi.
Mhm.
ndo inaleta ile kizaazaa.
Manake by the way, moja ya sababu walizotoa ni hizo, wakasema kwamba hakuna zile priorities. Wakasema kwamba kwa kwanza sasa hivi wakataja mifano iliyo hayo, wakasema kuna shule ambazo hazina mijengo, kuna hospitali ambazo pia ziko hali mbaya sana, badala ya kurekebisha zile wakaona warekebishe kule. So issue ya pesa imeanza, alafu ndo wakaja na issue hiyo ya turathi za kitaifa, wakasema kwamba hapa kuna historia, wanasema hapa ni historical identity ambayo mumeierase, imeondolewa tu pale. Yeah, now, by the way ukiangalia vizuri Unaona kabisa hapa ni ukweli.
Mm.
Ingekuwa hivi zamani pia ilikuwa si mbaya hivyo.
Haikuwa mbaya.
Anyway, tutakaporejea baada ya kupunga unyunyu, msikilizaji, tutaangalia masala ya jaji mkuu Kenya hii Martha Koome, masala ya kizilizala ambalo limemtokea na pia tuhuma ambazo ni mpya zimetoka kwake Rigathi Gachagua akisema kwamba kuna madai ya kumwondoa pia Martha Koome katika ofisi yake pale. Haya ndio mambo ambayo tutakuwa tunaangalia msikilizaji, tutakaporejea katika awamu yetu ya nne na ya mwisho. Cha msingi na cha sekondari ni wewe utuame papo hapo msikilizaji, usikibonyeze kidude. Hayo yote ni katika awamu yetu ya nne na ya mwisho.
Wallahi, watu waende mbio kukuharibia, ndio sawasawa wanaenda mbio kukutengezea, na watu waende mbio kukutengezea.